Jitihada mbalimbali za kutaka kupinga ushindi wa Joe Biden kupitia vyombo vya sheria ikiwemo mahakama, hatimaye baraza la uchaguzi limemtangaza rasmi Joe Biden wa chama cha Democrat kwa mshindi wa uchaguzi wa rais wa Marekani uliofanyika tarehe 3 Novemba mwaka huu. Tangu wakati huo na hata baada ya matokeo ya uchaguzi, rais aliyeko madarakani Donald Trump aliendelea kupinga matokeo hayo kwa madai kwamba uchaguzi ulitawaliwa na vitendo vya udanganyifu, madai ambayo hata hivyo yamekosa ushahidi. Kufuatia hali hiyo, kiongozi wa baraza la Senate McConnell ambaye anatokea chama cha Republican amejitokeza na kumpongeza Biden kwa ushindi aliyoupata.
Many millions of us had hoped the presidential election would yield.
Mamilioni ya watu miongoni mwetu walitumaini uchaguzi wa rais utazaa matokeo tofauti, lakini mfumo wetu wa serikali una michakato inayoamua nani ataapishwa Januari 20. Baraza la uchaguzi limeamua. Naendelea kufanya kazi kwa bidii na Rais Trump katika kumalizia siku 36 za kuwa madarakani. Taifa letu linaongeza ukurasa mwingine wa kutoegemea upande wowote katika rekodi hii ya mafanikio.
To this record of achievement.
McConnell pia amempongeza seneta wa California Kamala Harris kwa kuchaguliwa kuwa makamu wa rais, akisema kuwa mbali na tofauti zao, Wamarekani wote wanajivunia kuwa na makamu wa rais mwanamke kwa mara ya kwanza. Wajumbe wa baraza la uchaguzi walikutana nchini kote Jumatatu na kutangaza kura 306 kwa Biden na kura 232 kwa Trump ambaye amekataa kukubali kushindwa katika uchaguzi wa rais uliofanyika Novemba 3 mwaka huu na kudai kuwa uligubikwa na udanganyifu katika upigaji kura. Mpaka sasa wabunge wengi wa chama cha Republican wamekataa kutambua ushindi wa Biden, lakini matamshi ya McConnell ni ishara tosha kwa ikulu ya Marekani kwamba jitihada za kuendelea kupinga matokeo hayo ni finyu.